Karibu ni siku nyingine tena, niko na Eben na ndani ya moyo wangu nimewiwa kuzungumza juu ya vitu tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ya yote ni kwamba unajua Eben, nimekuwa nakutana na kila sample za watu, nakutana na sample za watu ambazo wameiva katika wokovu, nakutana na watu ambao ndio wageni, nakutana na watu ambao wanatamani kuingia kwenye wokovu, nakutana na watu ambao walikuwepo kwenye wokovu wakarudi nyuma. Recently, kipindi cha kama miezi mitatu mfululizo, nimekuwa nakutana na watu ambao wameumizwa. Walikuwa wanaenda kanisani, wanahudhuria kanisani, lakini wameumizwa. Na kuumizwa kwao kumepelekea warudi nyuma katika imani. Na yawezekana sasa hivi hata tunapozungumza hapa, yuko mtu anatusikiliza, aliachana na habari za kwenda kanisani, aliachana na habari za kujumuika kama ilivyo desturi, aliachana na maswala yoyote yale yanayohusu imani. Anaishi mfumo wake wa maisha ya kawaida kabisa. Kwa ufupi, ameachana kabisa na maswala ya Yesu. Yesu amebaki kuwa kama Spider-Man, kwamba kuna movie niliwahi kuiona ilikuwa kali sana na ikaisha hivyo. Si hai, sio halisi kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu aliumizwa na ikafika tu akajiuliza, kama huyu ni mtumishi wa Mungu, kama huyu ni mchungaji, kama huyu ni rafiki ambaye ndio pengine alinikaribisha kwenye wokovu, amenitenda kwa uovu kiasi hiki, huyo Mungu mwenyewe anayemsema yuko wapi? Huu ni unafiki. Mara ngapi unafungua mitandao ya kijamii, labda unasikia mpaka wachungaji wanasema walokole ni wanafiki. Ni maneno ambayo unaona ni hatari, lakini ni ya kawaida, yamezoeleka. Haiwezekani mimi namwamini Yesu na naishi maisha hayo, lakini at the same time nakwambia walokole au wanaomwamini Yesu ni wanafiki, ni watu hatari. Kuna tatizo aliko sawa somewhere. Binafsi umewahi kukutana na mtu ameumizwa kanisani? Kabla tujaendelea, kuna vitu vingi sana leo tutafunguka. Kwa kadiri ya ile nuru ambayo Mungu ameweka ndani yangu, nitaachilia kwa watu na wale wanaotusikiliza. Yeyote yule ambaye umepata kuumia kwa namna moja au nyingine, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Kwa jina la Yesu narudia tena, leo ni mwisho. Yale maumivu yote ambayo shetani alipandikiza akaweka kwamba usisonge mbele wala usiende kokote, huu ni mwisho. Yesu anapokusanya kuna watu wanatawanya, na watu wanapotawanya kuna wakati tunasingizia, tunaona ni kama ni Mungu ametenda, lakini kumbe sio Mungu aliyetenda.
Yeah.
I'm not that deep, ni neema tu ya Mungu inanisaidia. Sijazama sana kwenye maandiko kwamba nimejua vitu vingi, lakini experience yangu ndogo nilionayo ya kutembea na Mungu, nimemfahamu Mungu kwa namna ya tofauti sana. Mimi ni moja kati ya wale waanga ambao nimewahi kukutana na haya mambo ya kufika kwenye kanisa fulani ukakuta kuna miungu watu. Nimewahi kufika kwenye point ambayo nilisema mimi kwa staili hii kanisani siwezi kurudi tena. Niliwahi kufika kwenye point ambayo nilikuwa najua kabisa huyu na huyu na huyu ni mnafiki, lakini nashangaa mpaka sasa hivi. Ndio maana nakwambia kwa experience ndogo ambayo nimekuwa nayo, nimemjua Yesu, nimewajua watu hawafanani.
Yeah, sure.
Hawafanani. Haijalishi wewe unayenisikiliza sasa hivi umeumizwa na nani. Na sijui kwa nini siku zote watu tukipiga story naongea tu kama vile tunataniana, lakini leo I can feel the strong anointing kwa sababu ya kile ambacho tunakijadili hapa. Ni kitu ambacho Yesu anatamani watu wengi wajue ukweli juu ya kile ambacho kanisa inaweza kufanya, lakini pia juu ya kile ambacho Mungu anafanya, lakini pia kile ambacho watu wanaweza kufanya. Kuna level tofauti tofauti za wokovu, japokuwa wokovu ni mara moja. Mtu anapookoka, kwa wale ambao tusikiliza kwenye podcast yetu ile ya wokovu, anakuwa amezaliwa upya. Na ukisikia neno kuzaliwa upya ni kufanyika upya.
No.
Kwa lugha nyingine, unaanza upya. Yaani tafsiri nyingine ya neno kuzaliwa upya ni kuanza upya. Ukisikia kuzaliwa peke yake, ina maana kilichozaliwa kinafaa kulelewa, kinafaa kukua. Na inawezekana labda wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi uliokoka alafu ukakutana na situation tofauti ambayo ilikufanya uka pull back, ukasema hapana, kama wokovu ndio uko hivi, mimi hapana, siwezi kuendelea tena. Nataka niseme na wewe, Nataka niseme na wewe juu ya hiki kitu ambacho tunakizungumza, ya kwamba inawezekana uliokoka ukatua kwenye mikono isiyo sahihi. Inawezekana uliokoka ukatua kwenye malezi yasiyo sahihi. Inawezekana uliokoka ukapokelewa na watu wasio sahihi, wakapelekea wewe ubadilishe taswira ya kile ambacho ulikuwa unakijua kuhusu Mungu ibadilike na kuwa ni kitu kingine kabisa tofauti, ambacho leo hii ndio tunasikia kwenye mitandao ya kijamii mtu anakuambia walokole wote ni wanafiki, walokole ni watu hatari sana, ogopa sana watu wa makanisani. Ulitua kwenye mikono isiyo sahihi. Naomba nisome, kabla tujaendelea, naomba nisome kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi, nitasoma Matendo ya Mitume. Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19, nitaanzia mstari wa 25. Ukianzia 24 utaona inaongelewa habari ya mtu mmoja anaitwa Apolo. Sasa Biblia inaendelea mstari wa 25 inasema mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana. Biblia inaendelea inasema tu. Yaani Apolo alijua ubatizo wa Yohana tu. Hakuwa anajua habari za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hakuwa anajua chochote kuhusu Roho Mtakatifu, lakini alichokuwa anakijua, alikuwa anajua ubatizo wa Yohana. Kwa hiyo ile historia yote ya Yesu ilikuwa sawa ndani yake. Na Biblia inasema sio kwamba hakuwa sahihi. Apolo alikuwa sahihi sana. Alikuwa anafundisha kwa sababu alifundishwa. Inasema hivi, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Unajua kuna huduma nyingi zimefunguliwa, na hizi huduma zote zilizofunguliwa hakuna mkaguzi wa kiroho anaye verify na kuweka alama kwenye nyuso za hao watumishi wa Mungu ili kujua kwamba huyu mtu roho imemwaka ama ni Mungu amemuita au ni nini kinaendelea katika maisha yake na huduma yake. Kwa hiyo unagundua vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanyika kwenye huduma ni swala la mtu na Mungu. Sasa ukitua kwenye mikono ya mtu ambaye labda roho yake ilimwaka, na sio kwamba anafanya kwa ubaya, viko vitu ambavyo bado hajavijua. Kuna namna atafanya, kuna matendo atatenda yatakuumiza, yatakurudisha nyuma sana, kiasi ambacho utaanza kumlaumu Mungu kwa sababu haujui kinachoendelea kwenye maisha ya huyo mtu. Haujui ni kama roho yake imemwaka au ndani yake kuna uongozi wa Roho Mtakatifu ambao ndio unafanya maamuzi. Na kitu ambacho naweza kusema ni hatari zaidi kwenye kanisa, ambacho kwa kila Mkristo anatakiwa kukijua, ni kwamba mtu anapookoka hanyang'anywi haki yake ya kufanya maamuzi. Ukiokoka hakuna roho yoyote wala nguvu yoyote ya Mungu inayonyang'anya mamlaka yako ya kufanya maamuzi, licha ya kuwa Roho wa Mungu anafanya kazi ndani yako. Yaani Roho Mtakatifu hakulazimishi kufanya vitu. Roho wa Mungu hakuforce wala hakupush kutenda chochote kile, isipokuwa wewe umesubmit, umeamua. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna vitu watumishi wa Mungu wako ambao wanavifundisha kwa usahihi kabisa na wako sawa, lakini yako mambo au yako maamuzi ambayo wanayatoa na ni ya kwao wenyewe, hayatoki kwa Mungu. Kwa sababu watumishi hawako tayari ku explain kwamba ninachokisema mimi sasa hivi ni akili zangu, ninachokisema sasa hivi ni Roho wa Mungu amesema, na ndivyo inavyo. Na bahati mbaya zaidi wako watumishi ambao sio Roho wa Mungu aliyesema na wanasema ni Roho wa Mungu amesema.
Yeah, exactly.
Na bahati mbaya iliyo zaidi kabisa ni kwamba aliyeokoka hajui kutofautisha kati ya wewe na Roho. Nilikwambia hapo mwanzoni, nikakwambia tunapookoka tunakuwa katika ulimwengu wa kiroho. Unakuwa mchanga, lakini pia una uwezo wa kukua katika ulimwengu wa kiroho. Kwa wakati ambapo mtu anazungumza chochote kile, unapokuwa mchanga huwezi kujua kwamba hapa sasa hivi ni Roho Mtakatifu anasema, kwa sababu ndani yako bado uko uchanga. Na anapozungumza kwa akili na ufahamu wake kulingana na kile ambacho anakitaka, umenielewa? Huwezi kujua na kutofautisha kwa sababu ndani yako bado kuna uchanga. Mtoto hawezi kujua wakati ambapo unaongea una hasira, wakati ambapo unaongea kwa kumaanisha, wakati ambapo unaongea ukiwa unafurahi, hajui. Ila anachokijua ni kwamba yeye ni mtoto na wewe ni mtu, labda ni baba yake au ni nani, anajua wewe ni mtu tu uko hapo. Kwa mtu ambaye anaokoka, unaona mtoto unaweza kumkataza kitu sasa hivi, dakika tatu mbele akarudia kufanya kitu kile kile ambacho ulimzuia, ukabadilisha mpaka tone. You have to make it Zaidi na zaidi, kurudia mara kwa mara ili kwenye akili ya huyu mtoto ijengeke kwamba wewe ni rafiki au ni adui. Kwa hiyo inavyotokea kwenye makanisa, mtu aliyeokoka ni kama mtoto mchanga, haelewi kutofautisha kati ya roho na mwili. Hajui sasa hivi ni wewe umeongea au ni roho wa Mungu ameongea. Na hapa ndipo shida inakuanzia. Kwa sababu nimekutana na watu wengi na kila unayekutana naye akianza kukusimulia namna gani aliumizwa, unatafuta wapi Mungu amemuumiza upaoni, unakuta wale watu ndio waliomuumiza, sio Mungu. Unatafuta huyu mtu, natafuta katika kile anachokisema, Mungu amemuumiza wapi? Wapi Mungu ameshiriki katika kuujeruhi moyo wake? Unakuta hapana. Lakini ukianza kufuatilia unagundua okay, kuna kitu ambacho alikifanya labda msharika mwenzake au mchungaji au mtumishi mwenzake au watu ambao wanamzunguka katika huo wokovu, na kwa sababu ya uchanga wake alirudi nyuma. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenisaidia. Kuna wakati nilikaa kabisa nje ya kanisa, kwa maana ya kwamba hebu ngoja nijipe likizo, nikae tu nimtafute Mungu, kwa maana ya mimi nisichangamane kwanza mpaka nitakapokuwa sawa. Na hiyo pia ilikuwa ni neema nyingine. Alafu Roho Mtakatifu alipoanza kunifundisha nikakua, nilifikia sehemu nikawa sasa tayari kiasi ambacho na uwezo wa kutoka na nikazungumza na watu vizuri na nisiumizwe na kile ambacho, na uwezo wa kudiscern. Unajua neno la Mungu ni kama upanga unaokata, una uwezo wa kutenganisha kati ya roho, mwili na nafsi. Una uwezo wa kufanya hivyo. Nini najaribu kusema hapa Iben? Ni kwamba ndani yako panapokuwa na neno la kutosha, neno la kutosha, na ugundue kwamba neno la kutosha halipatikani kwa mtu ambaye ndio kwanza ameingia kwenye wokovu. Ni mpaka uwe umekaa umejifunza kumjua Mungu ama kufahamu yale yaliyo ya Mungu. Inachukua muda, ni kujifunza. Kwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye ameokoka jana, leo ama mwaka kuanza kujua utofauti wa kwamba huyu anayeongea sasa hivi ni hivi. Na nilipofikia hatua ya kujua, haikuwa tena inanitesa, haikuwa inanipa shida. Na bahati mbaya sana siku hizi unajua kuna mpaka mitandao. Unaweza ingia mtandaoni, mchungaji ambaye labda umekuwa unamheshimu kwa muda mrefu akazungumza kitu. Nakumbuka wakati fulani Yesu akaambiwa na Petro, Bwana, hauna haja ya kwenda msalabani, haya mambo huwezi kuachana nayo ya kufanya ufe na nini. Yesu akamwangalia Petro akajua, okay, kinachozungumza hapa sio Petro, huyu ni shetani anazungumza kupitia Petro. Akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Najaribu kusema nini kaka? Yawezekana kabisa unayezungumza naye au mchungaji ambaye unamuona hapo madhabahuni au mtumishi wa Mungu ambaye umemwamini kwa muda mrefu akatumiwa kabisa na shetani kuharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu naye ni mwanadamu, ana maamuzi, ana fikira na anajaribiwa kama wanadamu wengine wote wanavyojaribiwa. Ni makosa sana kuanza kumlinganisha mwanadamu na Mungu, kwa sababu unapomlinganisha mwanadamu na Mungu utaanza kuhukumu na kuchukulia kana kwamba huyu aliyezungumza hapa ni Mungu na kumbe si Mungu. Kuna wakati unaweza kufikia hatua ukaanza kufikiri ni kama mtumishi wa Mungu aliyezungumza. Sawa, tunatakiwa kuwaheshimu na hii ieleweke vizuri. Mtumishi yoyote wa Mungu aliyepakwa mafuta na Mungu, fanya ufanyavyo, usiwahi kumdisrespect. Usiwahi kumdisrespect. Usiwahi kuzungumza ubaya juu yake, hata kama akifanya ubaya kiasi gani. Biblia iko na utajiri wa hekima ya kutosha juu ya yale ambayo yanaendelea kwenye maisha ya Mkristo awaye yoyote. Biblia inatuambia juu ya Sauli ambaye hakuisikia sauti ya Mungu, na kwa kutokuisikia sauti ya Mungu, Mungu akamkataa. Lakini tunaona Daudi, licha ya kuwa Mungu amemkataa Sauli, bado alimuheshimu na akasema huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi yoyote yule, hata aliyekuongoza kwenye wokovu, sala ya toba, anapotokea amekosa au ametenda lolote lililo kinyume na ufahamu wako, usiwahi kufikiria ni yeye amefanya. Usiwahi kufikiria ni Mungu amekuumiza kwa ajili yake. Hapana. Ni yeye alifanya kulingana na kujaribiwa kwake. Alianguka, na wakati mwingine inawezekana kabisa shetani alimtumia ili kutimiza jukumu fulani fulani. Yesu anasema, Petro, nimekuombea ili imani yako isitindike, na wewe ukisha kuimarika uwaimarishe pia na wengine. Kwa nini? Kwa sababu shetani amepewa kutupepeta kama ngano. Kwa hiyo natakiwa kuelewa hata yeyote yule, hata aliyekaa kwenye wokovu kwa miaka 10 bado anajaribiwa. Mwili wake unamjaribu, shetani pia anapeleka majaribu kama kawaida. Kwa hiyo ni mtu kama walivyo watu wengine. Tukiichukulia katika perspective ya Ya kimwili, kwa sababu tumewahi kumuona anaongea kupitia Mungu, si ndio? Kwamba kupitia kinywa chake Mungu anaongea, tukafikiria labda kwa namna nyingine yoyote ile huyu mtu hawezi kukosea kwa sababu kila anapozungumza huwa ni Mungu anasema. Na bahati mbaya zaidi kinachotokeaga, unajua Mungu kila anapozungumza na mtu, unanielewa? Yakitokea siku akikwambia kitu ambacho si cha kimungu, bado utamwamini tu kwa sababu aliwahi kusema vitu vikatokea.
Dada mmoja anasema aliniongoza sala ya toba, leo ameniita nyumbani kwake, amenieleza maneno magumu sana. Sijui unaelewa vizuri. Yaani amerudi hatamani hata kwenda kanisani tena. Lakini aliyekukwaza ni mtu ambaye kuna wakati inawezekana aliwahi kutumiwa na Mungu, lakini kuna wakati amesimama kwa akili zake mwenyewe. Biblia inasema kuna watu waliachwa na Mungu. Maana yake kuna wakati walikuwa na Mungu, afu ikafika mahali Mungu akamwacha. Biblia inasema kuna wakati Sauli aliweza kunena kwa lugha, kafanya haya na yale, Mungu alikuwa pamoja naye, lakini ikafika wakati Mungu akamwacha. Sauli akamuita Mungu, Mungu hakujibu kwa ndoto wala kwa maono. Tayari Mungu hayuko pamoja naye. Kwa hiyo to reach a time, yule aliyekuongoza sala ya toba, yule aliyekusaidia kukulia wokovu, anaweza kusimama kwa akili zake akakuharibia. Sasa sio wewe tena uabandani wokovu, unaabandani hiko cha kibinadamu, then wewe songa mbele kwa mpango wako wa kufikia destination ya kiroho.
Amen, amen, tunashukuru. Na nataka nizungumze na mtu ambaye unatusikiliza sasa hivi. Moyo wako umejeruhiwa. Kuna namna moja au nyingine ulianza vizuri na Mungu, lakini kafika tu ukakutana labda na uongozi wa kanisa fulani, mchungaji fulani, pengine watu wako wa karibu kabisa ambao mlikuwa mnaenda kanisani pamoja, mnasali pamoja, wakapelekea kurudi kwako nyuma, na umechukia tena kanisa, hutaki kabisa habari ya Mungu. Ukiambiwa habari za Yesu unaona ni kama watu wanacheza, au pengine kuna namna umeomba sana kiasi ambacho huoni matokeo, na ukijumlisha na zile vurugu ambazo watu wamekuwa wanakufanyia, unaona kabisa hapana, haya mambo ya kumwamini Mungu huwa hayapo. Nisikilize, katika ufahamu wako kuna kujaribiwa, katika akili yako kuna kujaribiwa, katika uelewa wako kuna kujaribiwa. Ndio maana hata Yesu alipofunga siku 40, licha ya kuwa Yesu ni neno na ni mwana wa Mungu, alijaribiwa pia siku 40, na hakujaribiwa kwenye mambo yaliyo nje ya uwezo wake. Alijaribiwa ndani ya mambo yaliyo ndani ya uwezo wake. Yesu hakuwa anashindwa kubadilisha jiwe kuwa mkate, alikuwa anaweza. Kama aliweza kuzalisha mikate ikawa mingi, mikate ilikuwa ni mitano, alikuwa na huo uwezo. Tunaona baadaye miujiza aliyokuwa anaifanya yote ni kwamba vitu vyote alivyokuwa anajaribiwa vilikuwa ndani ya uwezo wake. Hata kujitupa alikuwa na uwezo wa kujitupa, na bado malaika wangeweza kumbeba, kumuokota ili asijikwae mguu. Kwa nini? Tunaona baada ya kuwa shetani amemjaribu akaondoka, malaika walikuja kumhudumia. Kwa hiyo vilikuwa ndani ya uwezo wake. Vilikuwa, it was in the power of Jesus to decide anything. But yawezekana kwenye kile ambacho kimekukuta au chochote kile ambacho kimekutokea na imekupa shida ya namna hiyo, kuna mambo matatu ambayo wewe unayenisikiliza sasa hivi unatakiwa kujiuliza. Ufunguo wa kwanza kabisa wa wewe kusaidika ili kutoka kwenye yale yote ambayo yamekuwa yanajirudia rudia, jiulize nafsini mwako, je, umempokea Roho Mtakatifu? Cha pili, jiulize ikiwa una utaratibu wa kusoma neno au unalijua neno la Mungu, na hiyo ni kama umempokea Roho Mtakatifu. Cha tatu, je, unatenga muda kwa ajili ya maombi? Kwa sababu maombi ndio msingi unaoweza kukusaidia kukua kutoka pale ambapo kuna uonevu na kila namna. Ni lugha ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu yeyote aliyeokoka lazima atenge muda kwa ajili ya kuomba ili kucommunicate na Mungu, kucommune, kuwa na mawasiliano na Mungu ili imsaidie kukua katika ulimwengu wa kiroho, kupokea maelezo yote. Tuanze na hatua ya kwanza. Umempokea Roho Mtakatifu. Nitakwambia kwa nini ni muhimu kumpokea Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake pamoja na mitume, akawaambia sitawaacha ninyi yatima. Akasema atamuomba Baba naye atawapatia msaidizi, ya kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kufanya lolote lile, lolote lile pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna tunda la Roho, ukienda kusoma kwenye ile Wagalatia 5 mstari wa 22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Ili tunda la Roho kuja mpaka kwenye upole kiasi, hakuna mtu anaweza kupata tunda la Roho pasipo Roho Mtakatifu mwenyewe. Na nitakurudisha nyuma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu katika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Alafu mstari wa pili, Matendo 19 mstari wa pili, Biblia inasema akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hao waliokutana nao Paulo walikuwa ni wanafunzi kadha wa kadha ambao wote walikuwa kwenye mfumo wa kanisa, na katika mfumo wote huo wa kanisa na kwa chochote kile walichokuwa wanakifanya, hakuna kitu walikuwa wanafanikiwa. Kwa walikuwa wameokoka kwa lugha nyepesi ya kwamba ya maana wamemwamini Yesu na wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana na wametubu, lakini mfumo wao wa maisha na mwenendo wao hauna msaidizi wa kimungu kwa sababu hawajampokea Roho Mtakatifu. Matendo 19 ule mstari wa 6 utaona Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kutabiri kuna program system. Kutabiri kunafanya uanze kuprogram, kwa sababu hauwezi kutabiri bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa unatabiri kuprogram maisha yako yaweje. Unaanza kuprogram kwa kubadilisha chochote kile ambacho shetani alipanda. Kwa hiyo kama hakuna Roho Mtakatifu ndani yako, hujampokea Roho Mtakatifu, haijalishi ulienda kanisa gani, haijalishi ulikuwa unasali wapi, haijalishi nini kilikuwa kinafanyika kwenye hilo kanisa lolote lile ambalo ulikuwa unafanya, haijalishi ulikuwa unatoa sadaka kiasi gani, ikiwa bado ndani yako hujampokea Roho Mtakatifu, tunda la Roho haliwezi kuonekana ndani yako, kwa sababu tunda la Roho ni utu wema, upole pamoja na uvumilivu. Uko uvumilivu ambao ni wa kimungu na uwezo wa kuachiliwa ndani yako Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, na yeye ndo anakusaidia kuvumilia hata unapopita kwenye nyakati ngumu, matatizo, shida au chochote kile. Yule Roho Mtakatifu kwa tunda lake anakuwezesha wewe kuishi maisha ya kuvumilia, kutii kama ambavyo Kristo alikuwa anatii. Hakuna kitu Yesu alifanya wala mission yoyote mpaka Roho Mtakatifu alipomwijia juu yake. Roho Mtakatifu alipomjilia juu yake ndio akaanza kufanya shughuli zote. Yesu aliongozwa na Roho kwenda nyikani kufunga siku 40, aliongozwa na Roho. Kwa hiyo kama hapakuwa na Roho Mtakatifu, ina maana hata kufunga kwake kungekuwa bure. Ina maana pasingekuwa na Roho Mtakatifu hakuna muujiza wowote ule ungeweza kutendeka. Lakini vitu vilianza kutendeka, mbingu zilifunguka baada ya Roho Mtakatifu kumjilia Yesu juu yake na mambo yakaanza kufanyika. Try to check yourself. Ikiwa yote ambayo yametokea yalitokea wakati ambapo unasema okay, sijapokea Roho Mtakatifu. Kuna somo lingine tutafundisha, linasema nitajuaje kama ndani yangu kuna Roho Mtakatifu. Itakusaidia sana kuendelea mbele. Na wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi, hebu comment. Unaweza kucomment tu, nahitaji kumjua Roho Mtakatifu, nahitaji kupokea Roho Mtakatifu. Andika kwenye comment, andika kwenye comment, we need to know this so that we can reach out. Na subscribe kwa sababu yale masomo mengine yote ambayo tutakuwa tunafundisha juu ya hivi vitu itakuwa ni rahisi kwako kufikiwa, lakini pia kupata. Usingeweza tu kufungua na kutusikiliza muda wote hapa kama si Mungu aliyekuleta utusikilize. Yesu alipohubiri, kuna wakati alitoa mfano akasema, mpanzi alipanda mbegu. Ziko mbegu zilizoanguka juu ya mwamba, ziko mbegu zilizoanguka katika udongo mzuri, ziko mbegu ambazo zilianguka kwenye miba, na ziko mbegu ambazo zilianguka kwenye nini? Kwenye njia. Baadaye wakati anazungumza na wanafunzi wake, wakati anatoa ufafanuzi juu ya kile ambacho alikuwa anakisema, walipomuuliza juu ya hiyo mifano ilikuwa inamaanisha nini, akazungumza. Nafikiri ni ile Luka 8, ukianzia mstari wa 13, Biblia inasema, na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Kukupeleka kwenye hatua ya pili ya kile nilichokuwa nataka kukwambia. Cha kwanza ni Roho Mtakatifu, cha pili neno. Unaposikia neno, kama hauna mfumo wa kujisomea neno. Nilikwambia kuna vitu vitatu. Cha kwanza nikakwambia Roho Mtakatifu, cha pili neno, cha tatu maombi. Tunakuja kwenye pointi namba 2. Biblia inasema mbegu zilizoanguka kwenye mwamba wanafananishwa na watu waliosikia neno, lakini kwa sababu ya kukosa mizizi huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Unaelewa kinachotokea? Kwa hiyo kama huna mizizi, kwa maana ya kwamba hauna msingi wa neno la Mungu, inapokuja wakati wa kujaribiwa huwezi kumshinda shetani, kwa sababu ndani yako hakuna neno la Mungu linaloweza kukusaidia kusustain kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kuna mwanafunzi ambaye alienda shule akawa disappointed na mfumo, akawa disappointed na wanafunzi wenzake, lakini hakuquit, hakuacha kwenda shule, hakuacha kusoma. Kwa nini hakuacha kusoma? Hakuacha kusoma kwa sababu kilichompeleka shule sio walimu wala wanafunzi. Kilichompeleka shule ni elimu. Kwa sababu elimu bado inaendelea, yeye hawezi kuishia hapo, lazima aendelee, lazima aendelee. Kwa ndugu unayenisikiliza sasa hivi, neno, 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 neno ndio msingi. Haijalishi unasali wapi. Ili neno la kuwa tunaenda Jumapili kanisani, unahubiriwa, unamaliza, unatoka, unafunika Biblia yako, you don't get to read anything. Ni ngumu sana, you cannot succeed. Hauwezi kufanikiwa kumshinda shetani, kushinda tamaa zako, wala kutofautisha kati ya mwili wako na Roho Mtakatifu anapokusemesha. Kwa hiyo hata kama unasali kanisa fulani, bado unalihitaji neno. Hata kama umepokea Roho Mtakatifu, unahitaji neno, kwa sababu Roho Mtakatifu ili aanze kutenda, lazima ndani yako pawe na neno. Roho Mtakatifu ni utendaji wa Mungu, ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Mungu akasema neno na iwe nuru, nuru ikawa. Kilichosababisha nuru ikawa ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno unalolipokea likikosa mizizi, ina maana likikosa neno extra la kulisaidia, ni ngumu nguvu ya Mungu kuanza kuflow ndani yako ili kusudi kwamba wewe uanze kuona matunda. Kuona tusikiza sasa hivi umeumizwa na pametokea shida. Hivi vitu vitatu, try to check yourself kama umevikosa. Cha kwanza, Roho Mtakatifu ndani yako. Cha pili, neno. Cha tatu, maombi. Kwa nini maombi? Maombi yanabadilisha maisha. Yesu alikuwa ametoka mbinguni jamani. Roho iliyokuwa ndani yake ni roho ya Mungu, lakini still Yesu alikuwa anaomba. Kila wakati alikuwa anajitenga, atafanya muujiza au kabla ya kufanya miujiza au baada ya miujiza. Biblia inasema alikuwa anajitenga, anaomba. Anajitenga, anaomba. Mpaka wanafunzi wake kuna wakati alikuwa anawachukua, anaenda nao, anauliza, mmeshindwa kukesha na mimi hata saa moja? Maombi, alikuwa anasisitiza sana juu ya habari ya maombi, kwa sababu hakuna mahali mwanadamu anaweza kupokea nguvu ya Mungu pasipo maombi. Unahitaji maombi ili kupokea nguvu ya Mungu. Unahitaji maombi ili kujua siri za Mungu, ili kujua ufalme wa Mungu. Nao unapopokea Roho Mtakatifu, unapojijaza katika neno kwa kusoma na kutenga muda, inatengeneza, kuna kitu kinaitwa spiritual cravings. Unajua ukianza kufanya kitu chochote, ukakifanya consistently kwa kukirudia rudia mara nyingi, kuna kiu inaanza kujengeka ambayo hakuna mtu anaweza kuizima. Kwa hiyo hata neno, huwezi kusoma neno kama ndani yako hakuna Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unachoka. Mwili kama mwili una uadui na roho, ili neno linauisha roho. Kama neno linauisha roho na hauna muda wa kusoma neno, unataka kusoma neno pasipo Roho Mtakatifu, huwezi. So you need to make sure first of all, receive the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu. Na tumeongea hapo mwanzo kwamba ikiwa hujampokea Roho Mtakatifu, tuandikie tu kwenye comment hapo, nahitaji kumpokea Roho Mtakatifu. Mungu anaona. Mungu anaona na kile ambacho tunakizungumza sasa hivi. Mungu anaona. Anaona na anakusikia, na kile ulichokiandika amesoma. Amini ya kwamba Mungu amesoma. Daudi anasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Hata ukienda kuzimu ukatengeneza kitanda chako, bado Mungu yuko hapo. Kwa hiyo hata yale yote unayoyafanya katika mitandao ya kijamii sasa hivi tunapozungumza nawe, anajua ya kwamba unatazama na anakusubiri, anangoja uchukue hatua ya imani kuandika Roho Mtakatifu na kuhitaji. Andika kile ambacho unakisikia ndani yako sasa hivi kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na kuhitaji, njoo kwangu Roho Mtakatifu. Alafu tuandikie hapo chini, sema nahitaji kupokea Roho Mtakatifu. Mungu anasikia. Maombi, maombi, maombi ndio pointi yetu ya mwisho. Ikiwa unatusikia sasa hivi, usiache kuomba. Yesu anasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kila wakati, kila saa, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo wewe ambaye umeumizwa, umetendwa, umejeruhiwa, Yawezekana ulikuwa unakaa unafikiri aliyekutenda mchungaji ama labda mtumishi fulani wa Mungu alikuonea au alikutendea kwa ubaya sana, na hii kitu imekutesa sana kwa muda mrefu, ukafikiri kwamba labda wale watu wametumika na shetani au kwa namna yoyote ile kukurudisha nyuma. Lakini kabla ya kuanza kufikiri hivyo, cross check kwenye hivi vitu vitatu nimekwambia. Moja, unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Pili, unasoma neno. Tatu, unafanya maombi. Samson alikuwa ni mpakwa mafuta na mnadhiri wa Mungu ambaye tangu kuzaliwa kwake kila alichokuwa nakitenda alikuwa anakitenda kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu alimkusudia. Lakini hatuoni Mungu akimnyang'anya Samson mamlaka na nafasi ya Samson kuwa na maamuzi juu ya yale mambo ambayo anayapenda. Kuna wakati Samson alichagua mwanamke wa Kifilisti akasema mimi nitakuwa na huyu. Kuna wakati Samson alijiengage na Delila, akajiengage na Delila mpaka ile iliyokuwa ni madhabahu kati ya yeye na Mungu kukutana ikaondolewa kwake, nywele zake zikakatwa. Nywele za Samson zilipokatwa haikuwa kusudi la Mungu, lilikuwa ni kusudio la adui. Unaelewa? Lakini aliyetumika kukata nywele ya Samson alikuwa ni nani? Alikuwa ni Delila, ambaye Delila kama Delila alifanya vile kwa sababu alikuwa anataka kuwaplease Wafilisti. Kumbe shetani alikuwa anataka kuvuruga kile ambacho kimewekwa kwa Samson. Lakini hatuoni Mungu akimzuia Samson usifanye hivi, kwa sababu maamuzi yote ya kufanya mambo yalibaki kuwa mikononi mwa Samson. Kwa Mungu sio dikteta. Hawezi kuanza kuwatumikisha watumishi wake wasikuumize wewe. Hawezi kuanza kuwalazimisha watumishi wake wasikutende ubaya. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribiwa kama ambavyo Yesu pia alijaribiwa. Kundi la pili ni wale watu ambao unasema Goodluck, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na na hakika, kwa sababu ameendelea kunionya kupitia ndoto, ameendelea kunionya kupitia namna nyingi tofauti tofauti, na nimejua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Pili, neno nasoma kwa sababu neno la Mungu liko ndani yangu. Tatu, najitahidi kufanya maombi. I wanna talk to you. Nataka kuzungumza na wewe. Rudi tena. Cross check. The Holy Spirit, Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi kukuacha. Roho Mtakatifu hawezi kukuacha. Biblia inasema nami nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Roho Mtakatifu hawezi kukuacha, yuko na wewe. Ikiwa wewe umeokoka na ni mtu hata anayekushuhudia sasa hivi kurudi kanisani, anayefanya una struggle na dhambi, hauwezi kuishi mfumo wa maisha kama watu wa dunia, ni kwa sababu ndani yako kuko na Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu yoyote awezaye kuichukia dhambi pasipo kushuhudiwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa Roho Mtakatifu nasema yuko ndani yako, nami na hakika ya kwamba ndiye aliyekuleta hapa usikilize. Go back, check to the place of the word, kwa sababu ndani ya kusoma neno kiko kitu Mungu atasema na wewe. Unasema mimi najitahidi hivi vyote. Go back, check. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hawezi kukuacha. Usiache kusoma neno. Usiache kusoma neno. Narudia tena, usiache kusoma neno, kwa sababu ndipo mahali Mungu atasema na wewe. Lastly, go check your prayer life. Go check your prayer life. Go check your prayer life. Usiache kucheck maisha yako ya maombi. Do you pray like how you used to pray? Unapoenda kuomba, ni nini unaomba? Sometimes you can get to a prayer life ukakuta unapiga kelele, maneno yanajirudia tu. Inawezekana kila ukiomba hauelewi nini unachokiomba. Ukirudia unaenda kulia tu kwenye shida. Kila wakati ukienda ni shida. Kila ukienda mbele za Mungu unamlalamikia Mungu, Mungu unioni, Mungu unioni. You don't even pray anymore. Badilisha gia. I repeat, badilisha gia. Anza wakati uelewi vitu, anza kunena kwa lugha. Biblia inasema kwa maana Roho Mtakatifu tusaidia, kwa sababu hatujui namna ya kuomba. So by the moment you cannot know what to pray anymore, engage praying in tongues. Baada ya Paulo kuweka mikono juu ya wale wanafunzi pale waliokuwa wamepokea Roho Mtakatifu, Biblia inasema walipopokea tu Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. It is a language of a God. Ni lugha ya Mungu ya wewe kuomba. Roho Mtakatifu ataanza kuomba kwa niaba yako yale ambayo wewe huwezi kuyasema, yale ambayo wewe huwezi kuyatamka. Biblia inasema uomba kwa kuugua, akituombea sisi pamoja na watakatifu wote. You have that Holy Spirit. I know you have that Holy Spirit within you. Now, right now, kwa sababu uko hapa, ndani yako Kusoma neno kumeanza kupungua. Hata ukisoma unaona ni kama tu gazeti. Rudi in the place of prayer. Anza kutenga muda. Ukiona huwezi kuomba kama ambavyo unaweza kuomba maombi ya kawaida, zungumza kwa lugha, zungumza kwa lugha, zungumza kwa lugha until when the Spirit of God catches with you. Roho Mtakatifu anapokamata atakuombea and you will be free indeed. Kila kitu kitaanza kurejea kwenye uhai. Kila kitu ambacho kilikuwa kimefunga kitaanza kurudi. Kila kitu ambacho kilikuwa kimeanza kupotea, kufifia, kitarudi katika upya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuuisha kwa upya, kwa upya, kwa upya katika maombi, katika maombi, katika maombi tunabadilishwa, katika maombi tunabadilishwa. Biblia inasema Yesu alipoanza kuomba, uso wake ukabadilika, ukang'aa kama nuru ya jua. Wewe unapoingia katika maombi, Yesu anakubadilisha. Chochote kile ambacho kilikuwa kimezuiliwa katika ulimwengu wa kiroho kitaachia. Kwa umeomba, umefika sehemu unaona hapa hapana, imeshindikana. Pengine nazungumza na wewe sasa hivi ulishaachana na masuala ya kwenda kanisani kabisa. Umebaki unasikiliza tu nyimbo. Umebaki tu unasema Yesu ni mwema, lakini ndani yako unajua kabisa mimi nimepoteza kile ambacho nilikuwa nacho. Ule moto wa Roho Mtakatifu wote umeondoka. Naomba niombe kwa ajili yako. Mungu, asante kwa ajili ya huyu anayetusikiliza. Asante kwa ajili hata ya wale ambao Mungu uliwaokoa. Unasema yoyote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Sio yule ambaye Mungu alikuwa ameokoka tu akarudi nyuma, bali Mungu hata huyu ambaye bado ameokoka na ndani yake anasikia kuishiwa. Ninaomba kwa ajili yake Mfalme. Ninakusihi Mungu karudishe nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikashuke ndani yake sasa hivi, wakati ambapo anasikiliza neno hili, ya kwamba Mungu nguvu yako ikashuke na kutamalaki na kufanya mabadiliko. Wakati anaomba, wakati ameweka mikono yako juu ya kichwa, weka mikono yako juu ya kichwa, wakati ameweka mikono yake juu ya kichwa, Mfalme unayeona na kusikia, wewe Mungu unayejibu maombi ya watu wako, shuka kwa nguvu yako, uisha kila moto uliozima ukauanzishe kwa upya. Yule yoyote ambaye Mungu alirudi nyuma kwa kuumizwa, kwa kutendwa, iwe na mchungaji au mtumishi wa kanisa fulani, Yesu, ninaomba amani kwa ajili yake. Ninaomba amani kwa ajili yake. Wewe Mungu ni upendo, huwezi kumwazia yaliyo mabaya. Wewe unamwazia yaliyo mema. Neno lako ni hakika na kweli. Unasema unayajua mawazo unayotuwazia ni mawazo ya amani, kutupatia sisi tumaini katika siku zetu za usoni. Mfalme, ninaomba kwa ajili yao. Ninakusihi Mungu kawauishe kwa upya. Ninakusihi Mungu kawauishe kwa upya. Ninakusihi Mungu kawauishe kwa upya. Wakapokee nguvu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yao, ili Mungu akaweze kuenenda na kutembea kwa kadiri ya kile ambacho Mungu umewakirimia. Kila mmoja akaweze kufikia kile ambacho Mungu likusudia tangu ulipomuumba. Unasema umemuita kwa jina lake. Unasema umemuita kwa jina lake. Kila aliyetenga muda wake kutusikiliza akapokee kwa jina la Yesu Kristo. Akapokee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya maombi, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya maombi, pokea kiu ya kusoma neno tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunazungumza na maisha yako. Kila kiambaza kilichokuwa kinakuzuia usiendelee mbele, wala usisonge, wala usikue katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu ya kila maneno. Ora katabasheteremandiabosete. Nafuta kila maneno, kila maneno yaliyotamkwa katika roho yako, katika nafsi yako, yakaingia katika ufahamu wako na kujenga kiambaza na kifungo kinachosababisha usisogee. Kila unapokutana na watumishi wa Mungu uone ya kwamba wote wamemtenda Mungu dhambi, wote wameharibikiwa, hakuna Mungu tena. Habari za Mungu ni habari za kufikirika. Nafuta kila neno la namna hiyo. Kila aliyeumizwa, Roho Mtakatifu akakugange moyo sasa, akakugange moyo sasa, ukainuke na kuuishwa upya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inuka na uangaze, nuru yako imekujia. Inuka na uangaze, inuka tena, rejea tena, rejea tena, rejea tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyekuokoa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo akarudishe na kurejesha maisha yako, akaweke uhai, pumzi yake ya uhai ikarejee ndani yako na kuuishwa, ukawe mzima, ukawe mzima, ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako. Asante kwa sababu umewaokoa. Neno lako ni nuru.
Ni taa na mwangaza wa miguu yetu. Asante Mungu kwa sababu wote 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 waliotusikia wamepokea, kila mtu kwa kadiri ya kiu na uhitaji wake. Asante kwa sababu umewaganga na kuwaponya mioyo yao. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko kazini. Mfalme, ninakushukuru, tunawaachilia mikononi mwako tukiomba ulinzi juu yao. Mungu, ukalithibitishe neno ambalo umeliweka katika vinywa vyetu, ili ya kwamba Mungu kila aliyelisikia likafanyike kuwa neno lililoshuka katika udongo mzuri. Wasisongwe na shughuli za dunia, wasisongwe na maisha magumu, wasisongwe na chochote. Mungu, ukalithibitishe neno lako kwa ishara, miujiza. Wale wote waliofika mwisho ukawape nguvu kwa upya. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umetusikia. Yawezekana unayo maswali, unaweza kututumia maswali yako. Kuna namba ambazo tutakuwa tunaziachia. Ukifuatilia katika mtandao huu, subscribe, utapata kujua hizo namba. Unaweza kutuuliza maswali. Wale ambao wanahitaji kuokoka, ziko mafundisho tofauti tofauti hapa utaona yanakuongoza kwenye channel hii, na Mungu akubariki sana. Tumeomba kwa ajili yako, kafanikiwe, inuka wewe mtoto wa Mungu ambaye ulirudi nyuma, inuka kwa upya, na Mungu akubariki sana. Amen.